Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu Kristo lipewe sifa. Haya, Mungu ni mwema. Basi tutachukua Biblia zetu, tuchukue Biblia zetu, vitabu vyetu na kalamu zetu ili tupate kujifunza neno la Bwana jioni ya leo ambayo ni jioni njema kwetu. Haleluya. Tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura yake ya 4. Tutaanza mstari wake wa 27. Matendo ya Mitume sura ya 4 kuanzia mstari wake wa 27, ninasoma katika jina la Yesu. Maana ni kweli Herode na Pontio Pilato pamoja na mataifa na watu wa Israeli walikusanyika katika mji huu juu ya mtumishi wako mtakatifu Yesu uliyemtia mafuta, ili wafanye yote ambayo mkono wako na mashauri yako yamekusudia tangu zamani yatokee. Basi sasa Bwana, yaangalie matisho yao, ukawajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote, ukinyosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mtu aliyesema ya kuwa kitu chochote alicho nacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neno na neema nyingi ikawa juu yao wote. Wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote waliokuwa na viwanja au nyumba waliviuza, wakaileta thamani ya vitu vile vilivyouzwa, wakaiweka miguuni pa mitume, kila mtu akagawiwa kwa kadri ya alivyohitaji. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu lipewe sifa. Ehe, tuna somo letu ambalo linazungumza kuhusu kazi ya Injili. Amen, amen. Tutasimama pale kabisa mpaka wakati ambapo Bwana atatuongoza kufanya jambo jingine jipya. Maana Mungu anapotupatia somo lolote anakuwa na sababu, yaani kuna kitu ambacho ameona kinapungua na kinahitajika kijulikane na watu wake ili tupate kukitekeleza vizuri. Tulipoanza somo letu tulisema ya kwamba kazi kubwa ya kanisa au kazi ya kanisa tuliyoachiwa na Yesu Kristo ni kuhubiri Injili, yaani kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Hiyo tu ndiyo kazi kubwa ambayo tumepewa, kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo, sawa sawa na neno la Bwana katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 28 kuanzia mstari wake wa 19 hadi 20, ambayo inasema, enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafunza kuyashika yote niliyokwisha kuwaamuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndiyo kazi ambayo Bwana aliliachia kanisa lipate kutenda. Mengine yote tunaweza kuyatenda kama watumishi wa Bwana ni kusindikiza Hii kazi ambayo Mungu ametutuma kuifanya ya kuhubiri habari njema za ufalme kwa mataifa yote ili wafanyike kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Amen, amen. Sawa sawa na neno la Bwana katika kitabu cha Marko Mtakatifu sura yake ya 16 kuanzia mstari wake huo huo wa 16, wakati Yesu anawatuma wanafunzi tena, anasema enendeni ulimwenguni mkahubiri habari njema kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ishara hizi zitaambatana na wale watakaoamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo haya ndiyo mambo ambayo Yesu aliyaagiza kwetu kama kanisa tupate kuyafanya. Kwa hiyo kama kuna kazi ambayo tunaweza kukosa amani kwa ajili yayo isipofanyika ni kuhubiri Injili. Amen, amen. Kama kuna kazi ambayo inapaswa ikoseshe mioyo yetu amani isipotendeka ni kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi. Tunapoona kwamba hii kazi ya kuwafanya watu kuwa wanafunzi haitekelezwi, haitakiwi kama watumishi wa Mungu na kanisa la Kristo tuwe na amani au na furaha, tukaja kunyamaza ni kana kwamba tunafanya ulio wajibu wetu, bali inatupasa wakati wote tuangalie na tujiweke kwa mizani. Ndani ya mwaka huu nimefikia wangapi kuwahubiria habari njema za ufalme wa Mungu? Ndani ya mwezi huu nimezungumza na wangapi habari njema za ufalme wa Mungu? Ndani ya wiki hii ni wangapi ambao nimewashuhudia habari za kufufuka kwa Yesu Kristo na uweza uliomfufua Yesu Kristo? Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ndiyo kazi ya kanisa. Na kanisa linaposahau hii kazi, kunakuwa na matukio mengi yasiyokuwa mazuri ndani ya madhehebu yetu. Yamekosa vitu vingi sana. Tumesoma habari za mitume wa Yesu Kristo na wanafunzi, yaani kanisa, jamii ya walioamini, namna gani walivyoishi. I think kama kanisa litaelewa vizuri haya mambo yaliyotendeka hapa, hata mfumo wa mafundisho yetu ndani ya kanisa kidogo tutabadilisha. Hapa kuna kitu ambacho ni kigumu sana kufanyika katika kanisa la leo kulingana na mafundisho ambayo watu wamefundishwa kwa muda sasa. Amen, amen. Jambo ambalo liko hapa, Biblia inasema hivi: jamii ya watu walioamini walikuwa na vitu vyote shirika. Hata hakuna mtu ambaye aliyekuwa na kitu chake mwenyewe na akasema ya kwamba hiki nilicho nacho mimi ni changu mimi mwenyewe, bali vyote alivyokuwa navyo mmoja wao aliona ya kwamba hivi nilivyo navyo ni vyetu sote, hivi nilivyo navyo ni kwa ajili ya mimi na hawa waumini wenzangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka ikafika wakati sasa ambapo walioamini walianza kuuza viwanja vyao, wakaanza kuuza na manyumba yao, ili walete thamani ya vile vitu vilivyouzwa miguuni pa mitume, wagawie wale ndugu walioamini ambao walikuwa na mapungufu, ambao walikuwa na ukosefu wa vitu. Kanisa hili lifike kwenye viwango hivi, lazima kanisa lifike viwango vya kujua umuhimu wa nafsi ya mtu mmoja mbele za vitu walivyo navyo. Sijui kama hili nimeeleweka vizuri sana. Ili ifike wakati ambapo mtu auze kitu alicho nacho kwa sababu ya watu wengine wanaomwamini Yesu Kristo, lazima awe ameshaeleweshwa umuhimu wa nafsi moja inayomjia Yesu Kristo. Maana tusipojua umuhimu wa nafsi ya mtu mbele za vitu tulivyo navyo, tutathamini vitu vyetu na mwisho wa siku tunaweza kuacha watu waangamie wakati ambapo wangeokoka au wangeokolewa kupitia vitu ambavyo tuko navyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tuna kanisa ambalo watu wanaenda kupokea, watu wameaminishwa utamu wa vitu vya dunia, tumefundishwa uzuri wa vitu vya dunia.
Uzuri wa manyumba, uzuri wa magari, uzuri wa biashara, uzuri wa kazi, uzuri wa safari. Ni nani ambaye anayejua thamani ya nyumba, thamani ya gari, atakayekubali kuiuza nyumba yake au gari yake kwa sababu ya kuisukuma injili ili nafsi ya mtu mmoja ipate kuokolewa? Haleluya! Ikiwa tunaanza asubuhi mpaka jioni, tunaambiwa tupokea manyumba, pokea magari, pokea kazi, pokea viwanja, pokea makampuni. Kama watu wameamini makampuni ni mazuri sana na ni vitu muhimu sana ndani ya maisha yao, ni lini ambao watajua umuhimu wa nafsi ya mtu aliye katika dhambi kama inaweza kuokolewa na Mungu akatukuka? Amen, amen. Na hapa ndiyo kanisa limefeli, kwa sababu tumeonyesha watu wa Mungu uzuri wa vitu vya dunia sana, badala ya kuwaonyesha ile kazi kamili ambayo Bwana alitutuma kuifanya. Kwa hiyo watu hawashughuliki na nafsi za watu, lakini wanashughulika na vitu vya dunia. Imani huja kwa kusikia. Mtu amesikia manyumba sana, amesikia biashara sana, amesikia magari sana, na ndani ya akili zake hivyo ndivyo alivyovipokea, na katika maisha yake hivyo ndivyo anavyojishughulisha kwa ajili avipate. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anajua ya kwamba ana mzigo wa kufanya kazi ya injili tena. Ndio pale tumefika sasa, wakati ambapo injili imebaki ni ya mchungaji peke yake, injili imebaki ni ya baraza la kanisa peke yake. Wakristo wale wa chini wamejitoa katika kazi ya injili, wako katika kazi ya vitu vya dunia, kwa sababu hivyo ndivyo vitu ambavyo tumewahubiria. Hayo ndiyo mambo ambayo tumewaonyesha umuhimu wake. Lakini nataka uelewe jambo hili. Familia nyingi za watu zinateseka, nyumba nyingi za watu zimebomoka kwa sababu ya watu kutokufikiwa na injili. Maana kama tungewekeza katika injili, wale watu wabaya ndani ya jamii zetu, wale watu wabaya ndani ya familia zetu wangeokoka, na ule mzigo tulio nao unaotukosesha amani mara kwa mara, hata wakati ambapo tuna magari lakini tunakosa amani kwa sababu ya wapendwa wetu ambao wamewekwa taabuni na dhambi, tungekuwa tumepunguza hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama watu wangelijua ya kwamba injili ndiyo inaweza kusaidia dada zao, kaka zao, shangazi zao, wajomba zao, kuwatoa katika zile hali mbaya ambazo zinaleta aibu na fedhea katika familia zao, tungewekeza kwa injili ili angalau nao wafikiwe, waweze kubadilika, tuwe na amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kuna familia ambazo zina aibu ya ajabu kwa sababu ya mtu mmoja tu mwenye dhambi aliyo katika familia yake. Ipo familia moja ya watu wamesoma, watu wana mali zao, lakini wana kisifa kibaya cha aibu kwa sababu ya jambazi mmoja tu ambaye yuko ndani ya hiyo familia. Kwa hiyo hakuna mtu wa nje anayetaka kuassociate na hiyo familia kwa sababu ina sifa ya kuwa na jambazi. Lakini je, wale matajiri wa hiyo familia wanaweza kuwekeza ndani ya injili ili iweze kufikia yule ndugu yao aliye jambazi, aokolewe, aibu iwaondokee? Amen, amen. Ni nani atakayefanya hivyo wakati ana miaka zaidi ya 10 ameambiwa ya kwamba gari ni kitu muhimu, nyumba ni kitu muhimu, mpaka amesahau ya kwamba nafsi ya ndugu yake ni zaidi ya nyumba aliyo nayo wala gari aliyo nayo au kiwanja alicho nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, acha tuichukue injili kama ni kazi inayotendeka ndani ya jamii tunamoishi, ni kazi inayotendeka ndani ya familia tulizomo. Na tunajua ndani ya familia zetu tunapokuwa na watu ambao wamekaliwa na ibilisi shetani kwa njia moja au nyingine, hata sisi wenyewe huwa tunakosa amani wakati mwingine kwa sababu ya wale watu. Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Umewahi kukaa mahali uko na furaha zako, then ghafla unaletewa taarifa, sikia, ule brother yako amekamatwa tena. Alifanya nini? Aseme alikamatwa, alikuwa amechukua simu ya mtu, wamempiga sana, ameumia, lakini tena amempeleka police station. Hata kama ulikuwa na furaha inafanya nini? Inatoweka. Amen, amen. Uko tu na marafiki zako unaongea mambo ya muhimu ya biashara, ghafla unaletewa kihabari, unajua nini tena, dada yako amefumaniwa na mume wa mtu. Yaani unafanya mambo lakini hauna ile furaha, kwa sababu kuna taarifa fulani hivi zinakuhusu wewe, zinakuja zisizokuwa nzuri. Na kama vile Waswahili wanasema damu ni nzito kuliko maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Ona swala la damu, hata Mungu analielewa. Amen, amen. Lineage, ukoo, Bwana anaujua. Ndio maana yeye anaitwa Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana baraka za Bwana zinaenda kizazi baada ya kizazi, kutoka uzao wa kwanza hadi watatu au wanne. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata laana ya Mungu iko hivi. Kwa maana damu, uhusiano wa damu mbele za Mungu unatambulika. Lakini sisi tumesahau jambo hilo sasa. Hata pamoja na kuwa tumeokoka, tumelisahau jambo hilo ya kwamba ndugu zetu wokovu wao unatutegemea sisi. Marafiki zetu wokovu wao unatutegemea sisi. Kwa hiyo tusipochukua hatua za kuangalia namna gani tunaweza kuwafikia kwa njia ya Injili, wapendwa, hakuna jinsi watakavyotoka katika ile hali walionayo. Na kinachosababisha tunashindwa ni kwa sababu tumeonyeshwa umuhimu wa vitu vya dunia sana badala ya nafsi za watu wanaotuzunguka. Amen, amen. Kuna mtu ana mali nyingi lakini halali usingizi kwa kuwa anaishi katika mtaa ulio na majambazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Elewa jinsi gani dhambi inavyo affect maisha yetu indirectly, hata na watu wasiotuhusu lakini wametuzingira, kwa kuwa tunaishi pamoja nao na hawajaokoka, hawajamjua Mungu, hawajampokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Maisha yao sasa, hata kama tunajifanya kuwa hayatuhusu, yanatukosesha amani, yanatukosesha usingizi, yanatukosesha furaha. Kuna watu ambao wanatoka sehemu za mbali haraka warudi manyumbani kabla ya masaa fulani hayajafika, kwa sababu wanajua ule mtaa wetu ukifika mida fulani tu hivi hauna bahati, majambazi ni wengi. Lakini tangu umekaa katika huo mtaa wa majambazi wengi, umefanya hatua gani inayoweza kubadilisha huo mtaa kwa kuwaondoa wale majambazi, kumaliza ujambazi kwa njia ya kufikisha habari njema za ufalme wa Mungu kwa wale majambazi? Ni hatua zipi za kiinjili ambazo umezifanya na unategemea lini wale watu watabadilika? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo huu ndio utofauti wa kanisa la leo na kanisa la kwanza. Kanisa la kwanza walijua thamani ya nafsi za watu, mioyo ya watu. Kanisa la zamani lilijua umuhimu wa Injili na kazi ya Injili ndani ya mioyo ya watu. Injili inaleta nini katika maisha ya watu? Injili inaleta mabadiliko gani katika maisha ya watu ambayo hayawezi kuletwa na vitu, ambayo hayawezi kuletwa na magari na manyumba? Ndio maana mtu ana gari lakini ni jambazi, mtu ana gari lakini ni kahaba, lakini ni mwasherati, ni mzinzi. Mtu ana gari lakini ni mchawi, ana gari, ana nyumba, ni mshirikina, ni mganga, anaua, anaharibu maisha ya watu, ni mbakaji, anatoa kafara, lakini ana kila kitu. Kwa sababu gani? Vitu vyote tunavyoviona hivi vinaweza vikaletwa na Injili, lakini haviwezi kuleta Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Injili tuipeleke kwa watu. Injili ipelekwe. Hii ndiyo kazi ya kanisa.
Kanisa ndiyo inayofanya mapinduzi. Kanisa ndo huleta mabadiliko, mapinduzi katika mitaa, mapinduzi katika vijiji, mapinduzi katika nchi yanaletwa na Injili. Injili ikiingizwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu sehemu yoyote, mabadiliko yanaonekana na maendeleo pia ya kimwili huwa yanafanya nini? Yanaonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingi tuna struggle sana na maendeleo ya kimwili kwa sababu ya kufeli na Injili. Kuna watu wanafanya juhudi nyingi sana kutafuta, lakini hawawezi wakafanikiwa kwa sababu wanafungwa kila wakati na wachawi, wamerogwa, kila wanachokifanya hakiwezi kikafanikiwa. Siku yule mchawi ataokoka, hataroga. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akiacha kuroga, wale waliokuwa wanafungwa na wao watafanya kazi na matokeo yataonekana. Amen, amen. Lakini tuko bize na vitu vya dunia, tuko bize, lakini tunashindwa kuelewa ya kwamba Injili ni njia mojawapo inayoturahisishia hata maisha haya ya kawaida. Tuna watu ambao wamesoma, wanahitimu hata kuingia ndani ya maofisi na wafanye kazi za ofisi vizuri, lakini watapataje kazi? Hawana hela ya kutoa rushwa. Mabosi wanaweza kuwapatia ajira, hawajaokoka, hawajui kama rushwa ni dhambi. Kwa hiyo unapopeleka karatasi zao, mnaulizwa sasa, baada ya hiki, hii karatasi yako ndo nitakula ama ni nini? Sasa bosi ulikuwa nataka nini? Jiongeze. Ajaribu kukwambia toa pesa uingie pale. Wewe unatafuta kazi kwa ajili ya pesa, maana una pesa, lakini unaambiwa lazima uonge pesa ili upewe kazi. Kwa nini huyo mtu anatafuta rushwa? Kwa sababu hajaokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna watu wamerejektiwa kwenye maofisi mbalimbali kwa sababu tu ya injili ambayo imefeli kuwafikia watu walio maofisini. Na hapo ndio tuna watu wetu ambao Bwana amewaingiza hata ndani ya maofisi ili wafikishe injili maofisini, lakini walipoingia ndani ya maofisi wakasahau, na mwisho wa siku wakatolewa hata ndani ya kazi, kwa sababu dhambi kama haijatoka ndani ya watu unaofanya na wao kazi, ujue siku moja yale matendo watataka wayafanye kwako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio muhimu wa injili. Ukiajiriwa na mtu mpakani ambaye hajaokoka, hakikisha unamfikishia injili, mhubirie ili abadilike kupitia neno la Bwana. Maana asipobadilika, siku moja atakubadilikia tu, siku moja atakuinukia tu. Ule ubaya ulio ndani mwake ambao unapaswa kutolewa kwa njia ya injili pekee, usipotolewa siku moja ataufanya practice kwako. Amen, amen. Uko msichana, siku moja atakwambia lazima azini na wewe ili uendelee kukaa pale. Ukikataa wakufukuze kazi. Kwa nini unaruhusu mpaka ufikie kwenye hicho kiwango? Na wakati Bwana alikupeleka pale, anajua ya kwamba wewe ni mbeba injili, wewe ni mtangazaji wa habari njema za ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakati ambapo umefika mahali pale, unaanza kuona umuhimu wa vitu vya dunia. Wakati mwingine tunaogopa hata kuongea na watu waliotuajiri kwa sababu tunaona tutapoteza ajira. Unakataa kuongea habari za Yesu maana unaona kibarua kitaota nyasi. Unasahau ya kwamba katika kuhubiri hizo habari njema ndio Bwana atakupatia kibali kwa wale watu. Injili, wapendwa, huwa inaheshimisha. Hakuna mtu aliyedharauliwa kwa sababu amefanya kazi ya Mungu jinsi inavyofaa. Yawezekana hutoeleweka kwa muda tu, kwa kitambo fulani, lakini baadaye watasema no, alikuwa na reason. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Watu wakauza nyumba. Wapendwa, ni hatari sana. Na ndio maana the other day nikasema hivi, tunaweza Tukahubiri Injili na watu wakaokoka, wakakiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, lakini ili waketi sasa, hapa ndio kuna kazi. Maana hata zama za Yesu Kristo Biblia inasema ya kwamba wengi miongoni mwa wanafunzi wake walirudi nyuma, wasifanye nini? Wasifuatane na yeye. Kwa sababu gani? Ya madhaifu, ya mapungufu ya vitu vya mwilini. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini napenda Roho Mtakatifu wakati alipoingia kwa mitume aliwapatia hekima ambayo iliwawezesha kuendeleza kazi ya injili kwa wakati mfupi. Injili ikaenea kote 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 kote. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana walijua mahitaji ya waongofu wapya katika Ukristo. Ni jukumu letu sisi tuliotanguliwa, ni jukumu letu sisi tulio katika imani hii kutatua shida zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka siku tutajua ya kwamba shida za watu tulio nao katika imani hii ni zetu, ndiyo siku ambapo kanisa litaendelea kuongezeka na waongofu wapya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaposema haya, ninajua, do you know, kama tuna makanisa mengi ambayo yana idadi kubwa ya watu lakini hayana Wakristo. Halo. Najua kama tuna makanisa, madhehebu makubwa yamebeba watu wengi, lakini mle ndani Wakristo ndio wachache. Walio pale wengi ni wafuasi, ila waumini ni wachache. Tena wale wafuasi wameenda kwa sababu tu ya maslahi yanayohusiana na vitu vya mwilini, lakini kwa masuala ya ufalme hawapo. Maana wakija wanavipataje? Ila tuna makanisa ambayo yana mamilionea. Amen, amen. Yana mamilionea, lakini wanashindwa kutumia ile milioni ili kuketisha watu ndani ya ufalme. Unaweza ukahubiri Injili, lakini una kazi kubwa ya kudumisha yule mtu adhibitiki ndani ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mitume walijua. Unajua kwa nini? Mtu aliyekuwa anaishi kwa ukahaba anapookoka, ina maana hatakiwi tena kufanya nini? Ukahaba. Sijui kama ninaeleweka vizuri. Mtu aliyekuwa anaishi kwa ukahaba anapookoka, ina maana aache ukahaba. Ndiyo kuokoka kwa kahaba ni kuacha ukahaba, na huo ukahaba tunaosema uache ndiyo aliyokuwa akifanya kama kazi inayompatia mkate wake wa kila siku. Kama kanisa, umejipangaje kwa mtu ambaye alikuwa ni kahaba na ameacha ukahaba, ana njia nyingine ambayo anaweza kufanya ili apate kitu cha kula? Mumejipangaje kama kanisa? Hapo ndio tunataka kuambia watu God will provide. Mungu ata provide, Bwana atatenda. Bwana atatenda kupitia nini? Maana yule mtu mpaka pale hajajua kama mtu alikuwa anafanya ukahaba kama kazi, ina maana kulingana na yeye hakuona kitu kingine chochote ambacho anaweza kufanya except ule ukahaba. Sasa ameokoka, amejua already kitu ambacho anapata kukifanya, atakuja kukijua baada ya muda. Lakini katika kile kipindi cha yeye kujijua, huenda ana mambo mengine ambayo Bwana ameyaweka ndani mwake na anaweza kuyatumia yawe faida ndani ya maisha yake. By the time ajielewe, tunamusustain namna gani, tunamtunzaje pale ili asitoke ndani ya nini, ya Ukristo. Haleluya! Maana makahaba wenzake ambao alikuwa anasaidiana nao hawezi tena kuwaendea kuambia nisaidie, watakwambia uliacha kazi ili uje utuombe. Kwa hiyo anatengwa na jamii aliyokuwemo. Bwana Yesu asifiwe sana. Isitoshe hata familia yake ambayo ilikuwa inangoja yeye alete, yeye ndo alikuwa provider ndani ya ile familia. Sasa ameacha kiasi kwamba inafika wakati ambapo hata ile familia itamtenga. Uliacha kufanya kazi kwa sababu ya mambo ya Yesu, si sasa huyo Yesu akupatie.
Wenzako wanafanya kazi, wewe ni hapo tu laziness, kujifanya kuombaomba tu, na wenzako wanafanya kazi. Nenda sasa ukaombe Mungu ashushe mana kama alivyoshusha katika maisha ya wana wa Israeli. Wanaanza kumsimanga kwa sababu ya nini? Ya Injili. Ameokoka kupitia Injili. Sasa mitume walijua hayo ya kwamba kuna watu ambao walikuwa majambazi, waliishi kwa ujambazi, waliishi kwa wezi, na kwa sababu ya kuokoka wameacha wizi, hawajawa na njia ya kupata mlo. Kwa maana hiyo, tulivyo navyo sisi, tulivyovipata kwa njia ya halali, ndivyo tutakavyovitumia ili kuwasaidia hawa nao waweze kuishi maisha yaliyo tofauti na yale walioyaishi before. Na hicho ndicho kilichosababisha injili ikafanikiwa, kwa sababu maneno yao yaliambatana na matendo, mafundisho yao na matendo, mahubiri yao na matendo yaliambatana. Haleluya! Wakajua tumeishi katika jamii ya Wayahudi. Mtu akimkiri Yesu Kristo anatengwa na sinagogi. Unajua kutengwa na sinagogi inamaanisha unatengwa na jamii ya Kiyahudi. Meaning hawawezi tena kushirikiana na wewe kwa jambo lolote. Hata familia yako wanajitenga nawe kwa sababu umemwamini Yesu Kristo. Na ndio maana tuliposoma habari za yule mtu aliyekuwa kipofu ambaye aliponywa na Yesu Kristo, wakati ambapo anaulizwa na Mafarisayo na wakuu wa Wayahudi, ulipona namna gani? Yeye anasema mtu mmoja alinipaka tope, alafu akaniambia nenda ukanawe Siloamu, niliponawa nikawa mzima. Anaitwa nani? Sijui. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakasema tuite wazazi, maana watu walisema ni Yesu. Na walipojua ni Yesu, kwa sababu inampasa yule mtu atengwe. Na yule mtu anaambia mimi nilikuwa kipofu akaniponya, mimi najua ni mtu wa Mungu. Sasa kidogo wanaangalia ni kipofu kweli. Hakuna mtu ambaye angekataa kufunguliwa macho hata kama ingelikuwa wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ikabidi waingize lile kosa hata kwa wazazi. Maandiko yanasema iteni kwanza wazazi wao, tusikie watasema nini. Wazazi walipokuja wanaulizwa, huyu ndio mwanenu mliyesema ya kwamba alizaliwa kipofu, hajawahi kuona na sasa anaona, sasa aliponaje? Wazazi wakasema, kujua kwamba ni mwana wetu kabisa, tunajua huyu ni mwana wetu na alizaliwa kipofu, ila anavyoona hatujui. Yeye mwenyewe ni mtu mzima, mumuulize atajisemea. Kwa nini wasiseme na walijua ni Yesu aliyefanya nini? Maana waliogopa wakisema Yesu amefanya kazi nzuri, hata wao watafanya nini? Watatengwa na sinagogi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati ambapo tunahubiri Injili, ni vizuri pia kuelewa ya kwamba tunatoa watu katika maisha yao walioyazoea, tunawaleta katika maisha wasioyaelewa, wasioyajua, wasioyazoea. Kwa maana hiyo, mwanzo wote unakuwaka mgumu, watakuwa na difficulty ya kukaa vizuri katika wokovu. Ndio maana leo tunatoaga watu kwa baa, atakuja Sunday asubuhi na jioni anaenda kwanza anapiga nini? Kamuziki kidogo. Na mwisho wa siku vile anavyoendaga kupiga kamuziki kidogo, anavutiwa tena, mnaona tena anarudi mzima mzima kule alikotoka. Tulishindwa kumuzuia. Alikubali, akakiri, nia alikuwa nayo, lakini hatukumuwezesha. Na Yesu ametuamuru hayo, tuwe na tabia pia ya kuwezesha wale watu ambao wanaokoka kwa injili yetu. Na ndio maana wakati Yohana anabatiza, wanamuuliza wale watu waliokuja kubatizwa naye, wanamuuliza baada ya kubatizwa tufanyeje? Akiwaambia nini? Yeye aliye na kanzu mbili na ampe yule asiye na nini? Na kanzu. Si ametubu dhambi huyu? Ameacha hii dhambi. Maana ubatizo wa Yohana ulikuwa ni ubatizo wa toba. Ina maana watu wametubu dhambi, wameamua kuacha. Sasa wewe uliye na mbili, patia mwenzio. Maana akikosa hata moja atarudia katika dhambi.
Haleluya. Akasema na yeye aliye na chakula afanye hivyo. Kama una chakula umpe mtu na wewe, kwa sababu siku atapigwa na njaa, atavumilia kuanzia asubuhi mpaka saa 7. Akifika saa 9 bila matumaini, ataenda kutafuta mteja wake wa zamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuwe na hekima katika hii kazi ya Mungu tunayoifanya. Kuna wakati tunaweza kufikiria tunaifanya vizuri, kumbe tunaifanya vibaya. Ndiyo maana nikasema tuna makanisa yanayoonekana kuwa makubwa, lakini yamejaa wapagani watupu, kwa sababu wao huenda ujaa kwa ibada tu, ila baada ya ibada wanarudi katika dhambi zao tena, wanazifanya tuli bila hata kupunguza dakika moja. Haleluya! Ndiyo, ni wengi sana. Nina dada mmoja rafiki yangu siku moja amekuja kwa ofisi yangu, tukawa tunazungumza nao na vijana pale. Aliniuliza habari za Yesu kuwa mwana wa Mungu na Mungu, nikamfasiria pale. Tukipokuwa tunaongea na yeye, aliniambia jambo moja ambalo lilikuwa la kushangaza sana. Alikuwa na mwanaume Muhindi ambaye anaishi naye, akaenda kwa mtume mahali anaposali, akamwambia, unajua mimi niko na mtu wangu anaenda, alikuwa anatoa fungu la kumi la 50,000. Maana Muhindi alikuwa anatoa hela kweli kweli, mpaka mtu anaenda kutoa fungu la kumi la 50,000, manake mapeni alikuwa yanaingia vizuri. Sasa yule mtumishi wa Mungu akamwambia, yule mwanaume ulio naye sio wa kwako, wewe utaolewa na mzungu. Sasa nitafanyaje kwa habari za yule muhindi ninayeishi naye? Aseme huyu ukaekae tu naye kwanza, ukaekae kwanza naye, lakini utaolewa na mzungu. Haleluya! Kuza yule mtoto pale, mwambie ashuke pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasikia maneno ya mtumishi wa Mungu, yule uliye naye wewe utaolewa na mzungu, lakini ukaekae na huyo kwa sababu atakusaidia saidia kwanza. Yaani aendelee kwanza kufanyafanya dhambi na yule, lakini sio mwanaume wa hatima yake. Huyo dada unamwambia nini? Maanake uasherati sio nini? Sio dhambi indirectly. Sasa ukichunguza katika roho hiyo, injili iko motivated na nini? Sio fungu la kumi hilo linasababisha mchungaji anaona akiachana na yule mzungu hakuna lile fungu la kumi halitafanya nini? Halitakuja. Kwa hiyo kwa sababu yule mzungu ndiyo kazi ya yule dada aliyekuwa nayo, inabidi aendelee kwanza na ile kazi. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo haya ndiyo mambo ambayo tunapaswa kuelewa. Tuna watu ambao, kwa wale ambao wamekaa katika jamii za Kiislamu, kuna wale ambao wamefika kwa dimension ya kwamba ndugu anapookoka akiacha dini ya Kiislamu na kwenda kwa dini nyingine ni kafiri na anapaswa kuuliwa, na hawapaswi kushirikiana na yeye hata kwa kitu chochote. Hiyo inamaanisha nini? Yaani yule mtu ametoka automatically ndani ya familia yao, hayuko considered kama member wa ile family, na amekuwa adui wa ile family, na maisha yake automatically amekuwa in danger. Tumejipangaje juu ya watu kama na hao ili kuwasaidia wakati ambapo wataelewa kweli na wametengwa na jamii, na tunajua zile jamii za wale watu zinajua kubebana kimaisha. Haleluya! Tutamubeba katika madhaifu yetu yake, tutamubeba, tutamsaidia, tutamwonyesha, ataona faida katika Ukristo, ataona ladha ya Ukristo. Tutamwondolea yale mawazo ya kupoteza family, Maana Yesu anasema atakayeacha baba, mama, ndugu wa kike kwa ajili ya jina lake na kwa ajili ya Injili atapokea mara mia. Je, sisi huwa mandugu, sisi huwa family za wale watu wanaoacha familia zao kwa ajili ya Yesu wetu? Hapo ndio tumefeli. Maana kuna wakati ambapo Wakristo wanashangaa. Kuna watu wametoka na ndoa zao wamekuja kuzipotezea katika kanisa. Mtu ametoka na mume wake anakuja kumunyang'anywa na dada wa kanisa. Injili tunaisukuma kweli kweli. Hamuoni kama tutapoteza masauti sana? Tutagonjweka mili na kulalamika, vichwa vitatuhuma na mishipa itapata ajali, kwa sababu hatutaona matokeo. Maana tabia zetu zisipobadilika, zisipofanana na Injili, tunapoteza muda wetu bure. Ndio pale tunaona leo kanisa watu wanajaa, wanapotea. Tuna makanisa leo, hata kama unakuta linajaa namna gani, unakuta ndani ya ile kanisa hakuna mtu ambaye amekaa mwaka mzima. Yaani unakuta ni Wakristo wa miezi, wiki ndio wamejaa pale. Kwa nini wale wote wa zamani hawapo ndani ya zile sehemu? Kwa nini wameshatoka ndani? Wamekulwa kulwa mule kwa njia moja au nyingine, wamevunjwa vunjwa, wamepondwa pondwa humo, wamegongwa gongwa humo kwa njia moja au nyingine. Kwa hiyo injili hii lazima tukubali kuigharamikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tukasema hivi, Yesu alisema tuwafanye mataifa kuwa wanafunzi, lakini baada ya kuwafanya kuwa wanafunzi tuwafundishe kuyashika yale yote aliyofanya nini, aliyotuamua. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana watu wanakuja wasipopata mafundisho ya Ukristo wanaishi dunia yote ndani ya kanisa. Ndio pale unakuta mtu anasema aliacha ukahaba, lakini anawindana na mchungaji ndani ya kanisa. Amen, amen. Aliacha ukahaba au alibadilisha eneo la kufanyia ukahaba, au alibadilisha mfumo wa ukahaba. Alikataa kujianika nje, akakuja sasa kutafutia wapi? Kanisani. Kwani hawa waimbaji, viongozi wa waimbaji, viongozi wa vijana wanaangushwa na makahaba wa nje? Si wanaangushwa na walio humo humo ndani ya makanisa? Tunaangushanaje angushanaje sisi kwa sisi kama kweli tumeipokea Injili na mafundisho ya Kristo Yesu? Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akasema mtu asiye pamoja nasi yu kinyume chetu, na asiyekusanya pamoja nami anafanya nini? Anatapanya. Ndani ya kanisa tuna watu wanafanya juhudi sana kukusanya, lakini kuna wale wengine wako na juhudi sana za kutapanya. Na njia moja wanayotumia kutapanya ni kujali maslahi yao wenyewe. Wakristo wa binafsi huwa wanasumbua kanisa sana. Amen, amen. Yeye ndo angekuwa na huyu, yeye ndo angekuwa na hiki, yeye ndo angefanya hivi, yeye ndo angeimba pale, yeye ndo angeongoza pale, yeye ndo angesimamia hii ibada, yeye ndo angeongoza hii ibada, yeye ndo angetumwa, yeye. Na mwisho wa siku, kwa sababu ilipaswa yeye, kila anayepewa jukumu atamgombeza, anayepewa jukumu atamgombeza, kila anayeng'aa atamchafua kwa njia moja au nyingine, ili mradi yule mtu tu atoke, yeye abaki pale. Tukikuachia kanisa utaliweza mwenyewe? Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo katika kuhubiri Injili lazima tuhakikishe ya kwamba hata mapato yetu yako involve, yahusike ndani ya Injili. Nyumba zetu Na zihusike ndani ya injili. Tutapokea watu katika injili, lazima tukubali haya. Na ndio maana tuna watu katika injili hii anasema ameokoka, lakini ndugu amekosa mahali pa kulala na yuko peke yake ndani ya nyumba, hana mtoto, hana mchumba, hana nini, lakini kuakomodate yule mtu japo kwa siku chache ili asiende kufanya mambo mabaya kule, anakataa. Yaani anaona nyumba yake inamhusu peke yake. Mungu alijua ya kwamba nyumba hii siku moja inapaswa imtumikie kwa njia hii. Niambie, kama mtu aliyeokoka leo ama ameokoka hivi karibuni anapofukuzwa katika eneo la kulala, ameshindwa kulipa nyumba, na sisi hatuna uwezo wa kumlipia nyumba, ni nini kingine ambacho tunaweza kufanya isipokuwa kumwangalilia solution ni kwa nani ambapo anaweza kukaa kwa muda, ili angalau tutafute jinsi gani tunaweza kumsaidia. Wakristo nyumba zao ni zao, na kinachosababisha nyumba nyingi za Wakristo zinakuwa za ubinafsi ni kwa sababu ya dhambi nyingi zinazofanyika ndani ya zile nyumba. Kwa hiyo ukienda pale utamsumbua, hatafanya uasherati, wanaume wake hawatakuja, wanawake wake hawatakuja mule ndani. Kwa hiyo inatakiwa awe tu peke yake pale, akiyafanya hakuna anayejua. Haleluya. Wakati mwingine naambiaga mke wangu hivi, kwani mgeni atanifanya ninunue zaidi ya kitu kilicho juu, kilicho kadri ya uwezo wangu? Hapana. Kile tulicho nacho ndio atakula. Mgeni hata kuja akute mimi mchana na kulaga wali nianze kumpikia ugali, hata kuja kubadilisha ratiba za kwangu, atakula kama vile watu wa kwangu wanavyokula. Amen, amen. Mgeni hata nifanya nina uwezo wa kununua dagaa, ninunue kuku kwa ajili yake. Kwani ninanunua ni mkwe wangu, ni mgeni umekuja unakula chakula kile ambacho kinakulika ndani ya nyumba. Kibaya ni nikupe ukule kisamvu au mboga za majani wakati watoto wangu wanakula nyama. Hiyo ndio dhambi. Lakini kama tunakula kimoja, shida iko wapi? Unless hata wewe pia ulikuwa mgeni wa shari, si ndio? Kwa sababu kuna wageni wengine ni jaribu. Anataka afanyiwe hata venye watoto wa nyumba wafanyiwe. Shindwe katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ona tumalizie katika andiko hili moja, Mathayo, okay, Matendo hii sura ya 6. Mambo yanayojitokeza wakati ambapo tunashindwa kushughulikia injili. Amen, amen. Matendo sura yake ya 6 na mstari wake wa 5, wa kwanza, ninaanza kusoma pale. Hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao. Nasikia hayo mambo wapendwa. Wanafunzi walikuwa wanaongezeka nini? Hesabu yao. Unajua kazi ya injili ni kuongeza hesabu ya wanafunzi. Na tunaposhindwa kufanya injili hatuongezaki hesabu ya wanafunzi. Kuna wakati ambapo tunajaza tu kanisa lakini hesabu ya wanafunzi haiongezeki. Ndio pale unakuta huyu alikuwa wa kanisa fulani, huyu alikuwa wa sehemu fulani, huyu alikuwa wa sehemu fulani. Kila anayekuja unajua mimi nimetoka pale. Ameshaacha ameharibu kule anakimbilia huko. Nimetoka mahali fulani, ameharibu kule anakimbilia huko. Na wa huku naye alishakimbilia kwingine. Wale wenye dhambi waliolemewa kule ambao wanangoja tuwachukue wanabaki kule tu. Ninarudilia katika jina la Yesu. Sura ya 6 mstari wa kwanza. Hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manunguniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania kwa sababu ya wajane wao waliosahauliwa katika huduma ya kila siku. Wale tenashara wakaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili, na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno.
Neno hili likapendeza machoni pa mkutano wote, wakachagua Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu, na Filipo na Prokoro na Nikanori na Timoni na Parmena na Nikolao mwongofu wa Antiokia, ambao wakawaweka mbele ya mitume, na walipokwisha kuomba wakaweka mikono yao juu yao. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba unisikilize vizuri, hapa ndo tunamaliza siku ya leo. Biblia inasema hivi, kama tulivyotangulia kusoma kwenye andiko la kwanza, wakati watu walizidi kuongezeka, wanafunzi walikuja kugundua ya kwamba wenye mahitaji miongoni mwao wanaanza kukua wengi, na kwa sababu hawakupenda kupoteza hata mmoja, waliangalia mbinu gani wanaweza kutumia ili kuwalinda katika imani. Kwa hiyo wakatoa mali zao ili zisaidie wale wapendwa. Wakauza viwanja, wakauza nyumba, ile thamani ya vile vitu vilivyouzwa wakaileta miguuni pa nani? Pa mitume. Mitume wakaanza kufanya kazi ya usimamizi wa zile mali au thamani ya zile mali zilizouzwa na zikaletwa mikononi mwao. Wakaanza kuangalia, kuna mjane fulani anakosewa na kitu, wanafanya, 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 wanafanya. Katika hiyo hali wakasahau jukumu walilokuwa nalo, ya kwamba wao inawapasa wakati wote wawe katika kufanya nini? Kuhubiri Injili, wawe kwenye kutoa neno, walihudumie neno, walifikishe neno kwa watu. Wakajisahau, wakawa sasa kazi yao ni kutatua matatizo ya watu yaliyo ndani ya nini? Ya kanisa. Hiki ndicho kitu kibaya sana ambacho pia kiko ndani ya kanisa. Amen, amen. Kuna wakati ambapo watumishi wa Bwana, idadi inapoongezeka ndani ya kanisa, tunaridhika na tunaanza kusahau ya kwamba hapana, tumetumwa kupeleka habari njema ulimwenguni kote. Kuna wakati tunasahau neno la Yesu linasema mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Kwa hiyo inafika wakati sisi tunaridhika, tunaona kwamba mavuno yamekuwa machache, sasa wafanyakazi ndio wamekuwa wengi. Amen, amen. Ndio pale tunaweza kumaliza mwaka mzima tuko bize kujenga kanisa, mwaka mzima. Juzi juzi tulikuwa tunapita na watumishi tukazungumza juu ya dhehebu moja pale limejenga kabisa. Nikawaambia, mnaona hili jengo hili mpaka lifike hapa limechukua zaidi ya miaka 10, maana limeanza kujengwa, niko hapa naona, na mpaka sasa bado halijakamilika, maanake bado wanamalizia malizia, ingawa wameshahamia mule na kufanya huduma mule. Kama walikaa ndani ya miaka 10, kazi kubwa waliokuwa nayo ni kujenga jengo, jengo ambalo linatumika tu kwa wakati wa ibada peke yake, lakini wanalitumikia muda wa miaka zaidi ya 10, wanakusanya pesa. Yaani kuna mfuko huo unawekwa pale kanisani, mfuko wa nini? Wa ujenzi, sadaka ya ujenzi, sadaka ya ujenzi inakampeniwa ndani ya mwaka, ndani ya miaka, mpaka watu wote wanaoingia ndani ya kanisa wanajua tuko katika kipindi cha ujenzi. Kama vile tunavyofanyaka haya maswala, ndivyo tungelifanya kampeni ya injili kupelekwa nje. Wapendwa, hakuna kanisa ambalo lingelikuwa jinsi lilivyo. Makanisa hayangetosha. Na the reason why tuko na utundu wa kujengajenga makanisa ni kwa sababu tuna idadi ndogo ya washirika ndani ya kanisa. Amen, amen. Hey, wewe angalia tu kama ndani ya miaka 10 mnajenga eneo la kukaa watu 1,000, mlikuwa mnafanya kazi gani? Ina maana mlipiga hiyo hesabu yenu kabla mjaanza kujenga, na mpaka mmemaliza kujenga ile hesabu bado ingali vile vile, watu hawajazidi vyenye mlikuwa mnatarajia. Mlikuwa mnafanya kazi ya injili.
Amen, amen. Kuna mahali niliendaga ibada Tanzania, nikakuta jinsi wamejenga eneo la kusali, mpaka nikashika picha. Ndo wakati nilinyang'anywa picha ya simu yangu kwa sababu ya kutumia simu kwenye kanisa. Venye walikuwa wanajenga, nikaambia yule mtumishi wa Mungu tulikuwa tunafanya naye kazi, najua wewe una maono ya watu 10,000 vile Mungu amekwambia. Sasa ukiiga huu mfumo wa kujenga uko sawa. Wanajenga kama banda fulani hivi, lakini limejengwa vizuri sana na vitu ambavyo viko imara. Kwa hiyo lile banda jinsi linavyojengwa liko na quality kiasi kwamba mnaweza kwenda mnapanua kila wakati. Watu wakiongezeka mtapanua kila, yani mtapanua na hakuna kitu ambacho kinaweza kufanya nini? Kuharibika. Lakini una maono ya watu 10,000, umeshajenga kanisa ya watu 500 na umeifunga mpaka na madirisha na kila kitu. Wewe ni mbeba maono kweli? Bwana Yesu aturumie sana. Wewe kumbeba maono kweli? Ina maana baada ya jengo hili tena mtabomoa. Tena mnaanza kujenga kanisa nyingine kubwa. Huko si ni kupeleka kanisa hasara. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo Biblia inasema mitume hawa wa Yesu waliposahau ile kazi ya neno, wakakaa mezani, wakaanza kuhudumia. Ndio ile kazi ambayo tunakuwa nayo mara kwa mara. Mchungaji anakaa kwa ofisi, pana nani hapo anataka kuonana na mimi? Mchungaji anangoja, anapokea mpaka kuna wachungaji kila siku yeye anakaa pale ofisini anangoja. Kama unangoja watu waje ofisini kila siku, unaendaga nje kupeleka injili siku gani? Kuanzia asubuhi mpaka jioni, mchungaji atakuwa na kazi ya kupokea mtu mmoja mmoja, akifanya unabii sijui na nini. Huu ni upuuzi. Mwisho wa hayo sasa, matokeo yake ndiyo haya yaliyotokea mahali hapa. Hiki ndio kitu ambacho kimegawanya makanisa. Kama tunaona leo kuna kugawanyika kwa madhehebu mengi, ni kusahau kulihudumia neno na kukaa mezani. Ukishakaa mezani, wapendwa, unajenga mtazamo wa kushiba, unajenga mtazamo wa kuridhika, na kila mtu anayekuja pale anaanza kuona, ah, baba niko poa. Anaanza kutamani akae vile ulivyokaa, anaanza kutamani awe jinsi unavyokuwa. Mwisho wa siku anaanza kampeni, wanataka waanze na wao wagae kanisa, kwa sababu anatamani na yeye akae kwa ofisi kama ile ambayo mchungaji amekaa nayo. Mchungaji alijenga mazingira ya shibe, mazingira ya Bwana, sio ya mtumwa na mtumishi. Ndiyo Yesu anasema hapana, mwana wa Adamu hakuja kutumikiwa na watu, bali kuwatumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Aseme Wayunani wakaanza kulaumu, wakasema kumekuwa na upendeleo, mbona wajane wetu hawashughulikiwi? Ni wajane tu wa Waebrania peke yao ndio wanaofanya nini? Wanaoshughulikiwa. Sasa sisi hatuoni matokeo. Ikakuwa mitume walipochunguza wakaelewa hizi lawama zimetuvaa, na zikituvaa sisi zinaweza zikasababisha injili isiende mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, katika kanisa bora tusikie tumalawama lawama tunasikika huko kwa watu wa chini chini, walinyang'anyana mademu, walidanganyana. Utu tukisikia sikia viongozi tukiwa sawa, tunaingilia na tunatatua. Amen, amen. Lakini zile shutuma zikianza fika kwa wachungaji, kwa viongozi, ujue ya kwamba injili imefanya nini? Tunaifungia njia. Siwezi enda pale. Wale wachungaji wao wana ubaguzi, wanashughulikia tu watu wa kabila lao peke yao. Lakini kama shutuma ziko za watu wa chini, wanasemaga kwani yule ndo mchungaji? Wewe hujui kama mchungaji yule anakuaga mzuri sana. Kwanza yule mchungaji wao apendagi hizi vitu za ukabila, apendagi upendeleo. Unajua hivyo, bado nafasi ya injili ingalipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Petro alipoangalia hivi na wale mitume wakaitana wakasema, hii kazi hii sio yetu, tumechingiza mahali ambapo sio petu. Haitakiwi wewe mwenyewe uwe mchungaji tena wewe mwenyewe mweka hazina.
Haitakiwi wewe mwenyewe ndio mchungaji, wewe tena ndio unakagua sijui nini. Haitakiwi wewe mwenyewe ndio secretary. Hii kazi hii sisi tumeitiwa neno. Ita watu, wakaita mkutano, wakaambia sikilizeni, kuna shutuma ambazo tumezisikia na tumejua shida imetokea wapi. Sisi hatuna experience ya kugawa pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi hatujasomea economy. Sisi hatujafanyia hii mambo yenu sijui ya accountability, hatujasomea hayo. Sisi tuna neema ya neno tuliolipewa kupitia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tafuteni watu miongoni mwenu walio na sifa njema, wacha Mungu, ambao wameokoka na kujawa Roho Mtakatifu, tuwaombee wasimamie hili swala. Sisi tuna jukumu moja, maombi na kuhubiri neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona mambo ambayo yanatuma kanisa litaenda vizuri. Tujaribu kutoa akili zetu mezani sana. Tuweke akili zetu na mawazo yetu wapi? Nje kule. Mtu ambaye anaangalia nje, anaangalia wingi wa mazao ambayo hayajavunwa. Lakini mtu ambaye akili zake ziko mezani, anaangaliaga kitambi cha mchungaji na jinsi gani nyumba ya mchungaji sijui itafanywa hivi, na anasahau ya kwamba hatungepaswa kuwa tunaangalia haya, tungeangalia nje. Sababu kwa mhubiri wa Injili, Biblia inasema ya kwamba kila mtendakazi anastahili ujira wake. Kuna watu wenye mali huko na utajiri wako nje huko, na huku sisi tunalimana kwa sababu ya sadaka ambazo hazifiki hata 2,000 kwa Jumapili nzima. Kwa wiki mzima, sio hata Jumapili, kwa wiki mzima. So wengine hata amweneze 1,000, lakini watu wameshaanza kukulana. Amwenezi 5,000 kwa wiki, bado watu wameshaanza kulimana kwa sababu ya kutokuangalia nje shamba ambalo Bwana amewaambia. Anawaambia wanafunzi wake katika kitabu cha Yohana sura yake ya 4, anawaambia inueni macho yenu juu, ya kwamba kumekuwa ni kweupe, matunda yameshaiva na yako tayari kwa kuvunwa, na yeye avunaye atafanya nini? Atapata mshahara. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio pale shutuma zinakuja. Hey, kuna mtu anafanyaga hivi, kuna mtu anafanyaga hivi, kwa sababu yani tunaangalia ni kwa sababu tumesahau kusudi la nini? La kanisa. Niliwashuhudia, nina ndugu yangu ambaye huwa mwenyeji wangu kwa masuala ya kiroho nikifika Tanzania. Tangu ameanza uinjilisti hii nimemwona na gari ngapi? 3. Na ni mtu tulikuwa na yeye hapa tu. The only gari aliwahi kuendesha ilikuwa ya sugar mami. Amen, amen. Ya mwanamke. Sasa zile najua kule tulikuwa ukikuwa na gari ya mwanamke unafika pale wewe ndio uko na key, alafu unaizungusha hivi. Marafiki zote wanaku, lakini wanajua ni ya mama. Kwa hiyo watu wote wakawa na mentality lazima na mimi nikuwe na mama wa hela, mama wa pesa, mama wa gari. Mama wa gari, gari ya mama haiwezi kuwa yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninayashuhudia haya kwa sababu tukiwa naye haya ndio mambo tunayazungumza. Siku moja nilikuwa namtania, namwambia mchungaji, unaendesha gari yako baba? Aseme yeye naendesha, sio ya mama baba. Akacheka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambia unaendesha gari sio ya mama. Unajua unatoka naye wakati unataka na unaingiza wakati unataka na unabeba yeyote unayetaka yeye. Lakini mbele hakukuwa hivyo, anacheka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ana gari nzuri tu, nzuri kabisa. Hiyo gari alipataje? Walienda kuhubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kule kuhubiri Injili, ana neema na kipawa cha miujiza. Akakuta mzee mmoja ni mtajiri, ana mali za kutosha, lakini amepooza, ametibiwa haiwezekani. Wakahubiri, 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 wakahubiri. Baada ya kuhubiri Injili, mtu mmoja akaja akamwambia mtu wa Mungu, kuna mgonjwa hapa amepooza, ungemwombea. Wakaenda na wenzake, akaangalia, acha tushukuru Mungu, akaweka mkono, ile kuachilia maombi, kuachilia maombi, kutoa mkono, ka, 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 mgonjwa akawa mzima. Wow. Mzee akasema, mtu wa Mungu, mimi sina kitu ambacho ninaweza kukulipa. Ugonjwa umenigharimu mali nyingi, Na sina, lakini chukua logbook. Akachukua logbook na kifunguo, akamwambia sadaka yangu hiyo. Alienda kuhubiri injili na matatu, akarudi anafanya nini? Anaendesha gari. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawaambieni ukweli, kama Mungu anasema ya kwamba huko ndiko kuliko na utajiri wetu, ni kwa sababu huko ndio kuna watu wameteseka, huko ndio watu wamepigwa na mapepo huko. Unajua zile nguvu ambazo tunadundadunda nazo hapa kuangusha angusha washirika bure bure tu, zilitakiwa zikomboe watu ambao wamemaliza hela zao kule kwa waganga na wasipate msaada. Ndio Bwana akatupatia nguvu tuweke mikono juu ya wagonjwa wapate afya, tukemee pepo nazo ziwaache watu huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Alitupatia tusindikize nazo injili, na humo ndimo mulimo na utajiri wetu. Wakati tumekaa hapa, mpendwa, tunajiharibia muda bure. Hii ninawaambieni ukweli kama mtu wa Mungu. Nabii akose heshima isipokuwa kwa watu wake. Amen, amen. Hii ninawaambieni ukweli. Mimi mwenyewe hivi nikitoka mahali nimeenda kuhubiri kwa kanisa lingine, hasa mimi mwenyewe nasikia nina upako wa tofauti zaidi, kwa sababu ya mapokeo ya vile watu ambavyo wanapokea injili, mpaka unahisi nguvu zingine zisizokuwa za kawaida. Lakini nikikuja na injili yangu hapo, naona Shara ananiangalia kama hanielewi, sijui. Wakati mwingine mama mchungaji ananiangalia mpaka anasema nimekosea wapi Yesu? Amen, amen. Na huko ukiweka mkono hauswati, kwa sababu wanaokujia kule wana imani na Mungu anapenda imani. Mtu akishakuzoea anakuona tu wa kawaida. Papa Beni, unajua kuna wakati unaomba watu wanasikia vibaya. Akishasikia uliomba kwanza Kiswahili kibaya chenye hakuelewa, yeye anaanza kuona kwa kawaida. Ashindwa kuelewa kwamba Mungu angalii Kiswahili, anaangalia kenye moyo ulikuwa una pronounce. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka saa nyingine ukimwambia nenda kwa Baba Beni akuombea, anasema mwenye anasemaga, yani anaangalia lugha. Unaona mazoea. Lakini ukikutana na mtu mwenye hitaji kule nje, haangalii lugha, yeye anaona tu mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, nina shida ya. Hapo unaweza kukaa mwezi mzima na usione mtu anayekuja kukufungukia. Ni wachache na wamelemewa na shida, lakini hawaji kukufungukia kama nani mchungaji. Enda nje ndio utajua. Enda nje ndio unaonaga umemaliza tu mkutano, kukaa kidogo hivi, watu wamekaa msururu kwa wanangoja uanze kuwatatulia shida zao. Injili ni tamu. Injili ni tamu. Acha tuhubiri injili. Twende nje. Amen, amen. Twende nje. Muda wetu mwingi tuspende huko, tulete watu kwa Kristo. Watu wengi wanateseka huko. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo. Simama kwa miguu yako tena.